Ndugu zangu. Lakini haya yote rais wetu akasema yote tisa, hapana, nyinyi ni Watanzania, bado naendelea kuwahitaji, bado naendelea kunishauri kwa maslahi mapana ya maendeleo ya nchi yetu. Hivi tunavyozungumza, ndugu zangu, lazima tutambue kwenye ukomavu wa demokrasia unahitajika uvumilivu wa hali ya juu, kwani kwenye nchi yetu tumebarikiwa kuwa na watu wa kweli, watu wasafi na wote wanaotokea kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini tofauti na hao, tumebahatika pia kupata na kujaliwa na kuwapata viongozi waongo, watu waongo wanaotokea kwenye vyama vya upinzani ambao wanazungumza matusi, hawazungumzi ajenda, lakini lengo lao kubwa ni kuwagawa Watanzania katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni swala la udini, jambo la pili ni swala la ukabila, vitu ambavyo tulishavuka huko, kwani tunatambua athari zake. Sisi ni Watanzania, tusigawanywe na wala tusidanganyike, ndugu zangu.